إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Ndipo Mtume saa salam akasema haifai mwanamume kumpa mwanamke mkono. Kwa nini? Ukimpa mwanamke mkono, wallahi, katika kushikana kila mmoja ana shuur na hasasia zake. Huyu atakuwa akubali na yule atakuwa huvuta. Na namna tulivyowajanja sisi wanaume, mwanamke akikupa mkono tataka vipi tena, namna gani, hauna neno, nyumbani nini kwenu. Hapo unapomuuliza mwanamke nyumbani vipi, si kwenu, tumefahamiana havipi, manake ni urongo, hutaki kumwata ule mkono. Ndipo Mtume saa salam akakataza. Kuna mivukuto fulani ya kuvutana ni hatari, na kupitia kwa kumpa mwanamke mkono waweza ukaunda sasa safari ya paka kwenye kumfikia.